Lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Hoja ningependelea sana tujikite kwenye hii hoja kwamba agizo la rais kuwapanga wamachinga, je, linatekelezeka? Kimsingi naona kabisa agizo hili linatekelezeka. Kwa nini naona hivyo? Naamini kwa 100% kwamba kauli ya rais ni agizo na ni sheria. Ninaamini mwaka 2017 Rais John Pombe Joseph Magufuli alitoa agizo kama hili ambalo rais wetu ametoa leo. Akasema wamachinga pangeni popote mnapoona panafaa kufanya biashara. Wamachinga hawakufanya makosa. Wakatumia ile fursa kupanga popote, hata mbele ya maduka ya wafanyabiashara. Wakaweka meza na wakafanya biashara. Ilikuwa ni agizo la rais na lilitekelezeka. Na niseme tu kwa ufupi, mimi bahati nzuri sana nilikuwa na duka la mbele Kariakoo katika mtaa wa Grey. Wakati ule wameleta meza wakaweka mbele yangu, hawakuniachia njia. Waliacha njia ya mfanyabiashara kupita kiupande upande, yani mtu kupita kiupande upande mteja. Nikagoma, nikachukua meza nikatupa kule barabarani mbali. Walichokifanya ndugu yangu Lusinde hapa na viongozi wengine wa machinga, wakaenda kituo cha polisi Msimbazi, wakaleta defender ikiwa na OCD. OCD akaniambia, kwa nini hutaki meza? Nikamwambia mimi nalipa kodi hapa, mkiweka meza siwezi kulipa kodi. OCD akaniambia, kweli unachokisema hoja zako ni za msingi, hawa watakuzuia, lakini ni kauli ya rais, inapaswa kutekelezeka. Nini ambacho nilikifanya? OCD aliniita pembeni akaniambia, bwana JB, wewe ukikataa tusiweke meza, tutakupeleka pale, tutakufungia, utakaa pale kwa sababu sisi tunatekeleza agizo la rais. Na hata sasa unapaswa kuelewa tu ili kwamba uepuke matatizo mengine. Basi kwa uchungu sana, moyo ukiwa unavuja damu, wakaweka meza. Nikaendelea hivyo. Leo ni mwaka wa 7. Niko pale nateseka, nataabika. Mbele yangu kuna mtu anajiita machinga lakini ni mfanyabiashara. Ana duka la jeans, mimi nauza jeans. Mteja anapokuja anakutana na jeans ya 12,000, ile jeans mimi nalazimika kuiuza 15,000 kwa sababu nalipa kodi na serikali inanidai kodi. Lakini unashangaa jinsi zangu mimi haziuziki, za kwake zinauzika siku baada ya siku. Sasa jambo hilo si rafiki. Kwa hiyo nasema agizo hili linatekelezeka kwa 100% kwa sababu ni kauli ya rais. Hiyo namba moja. Namba mbili, nataka nimpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ameona ni wakati muafaka wa Tanzania kulipa kodi sasa. Vile vichaka vyote ambavyo tumevioanisha kama jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kwamba kuna vichaka vya watu wanakwepa kodi kwa kupitia machinga. Kuna watu wamefunga maduka, wamefanya maduka store, wamekaa mbele, wameweka meza, wamenunua meza milioni 5, 6 mpaka 15. Na meza hizo zimeuzwa na viongozi wa machinga. Mpaka milioni 15 meza imeuzwa. Baada ya ile meza kuuzwa, mfanyabiashara ameona fursa ni mahali, ni pale mbele. Aende pale mbele aweke mzigo wake auze kama machinga. Alipi kodi yoyote, hakuna halmashauri yoyote inamfuata, anapata faida. Kwa hiyo sasa rais ameliona hilo. Hiyo hoja imefika mbele ya rais na ameona ni wakati mwafaka kabisa wa kuondoa hao watu wajanja wajanja katika Kariakoo. Na ili waweze kuondoka hao watu, tunajua Kariakoo kuna wamachinga na kuna ambao sio wamachinga. Kuna watu wamejifanya wamachinga na kuna ambao sio wamachinga. Ameona ili watu hao waweze kuondoka Kariakoo, lazima mitaa yote ya Kariakoo iwe meupe, isafishike. Ikisafishika, wamachinga wakipewa sehemu yake, watakaguliwa kule kwenye sehemu yake kwamba huyu ana mtaji wa milioni 35 kweli? Ataambiwa wewe unapaswa kulipa kodi. Huyu ana milioni 4, ataambiwa wewe unapaswa kulipa kodi, lakini katika eneo ambalo ni la wamachinga lililotengwa rasmi.
Asante.
Kwa kumalizia ndugu yangu Kaparatu, nimalize niseme toka mwaka 2017 hawa watu wako pale Kariakoo.
Ndio.
Wana mpaka leo wanasema sisi ni wamachinga. Kuna machinga anatafuta maisha kwa miaka 7. Machinga wa namna gani?
Mimi nilikuwa machinga kwa muda wa miezi 8. Nikawa nabeba bango la urembo naweka hapa kwenye bega, natembea nalo mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Mwisho wa siku, baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 8, nikapata mtaji wangu wa shilingi 800,000, nikaanza kufanya biashara, nikafungua ofisi, kibanda, nikafanya biashara. Huyu machinga wa leo ana miaka 7 amebebwa kwenye tumbo hapa, mvua haimnyeshei, jua alimpigi, anasema yeye ni machinga miaka 7. Anataka machinga miaka 30. Kweli? Miaka 7 hajapata mtaji, huyo ni machinga wa namna gani? Tuache utani katika masuala ya kutafuta kodi ya serikali. Tuache kabisa utani, sio kitu kizuri. Mheshimiwa Kaparatu, umezungumzia kidogo kuhusu swala la soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo, nataka kusema ulisema kwamba linatakiwa kufanya kazi masaa 24.
Ndio.
Na namshukuru ndugu yetu hapa amezungumzia hilo swala. Nataka niseme kidogo. Inawezekana, lakini kabla ya kuwaza kufanya kazi masaa 24 Kariakoo, lazima mitaa iwe meupe. Ndugu yangu, zingatia hilo. Mitaa ya Kariakoo isipokuwa meupe hakuna uwezekano wa kufanya kazi masaa 24, kwa sababu leo hii hao watu walojibatiza kwa majina ya machinga wameweka miavuli mwanzo mwisho. Leo tutakapotoa fedha zetu wafanyabiashara au serikali ikatoa fedha ikafunga kamera, ile kamera ikipiga inapiga kwenye mwavuli. Mtu akifanya uhalifu nani ataonekana? Naomba kujua. Kuna mtu atajulikana kwamba huyu amefanya uhalifu?